Ukuu wa Mwafrika udumu milele. Mwandaaji ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Tumeuvaa magharibi na kuutupa Uafrika. Chochote tunachofanya tunafanya ili kuwaridhisha wazungu. Nani alikudanganya kwamba mzungu anampenda Mwafrika? Nani alikudanganya utamaduni wao ni bora kuliko Mwafrika? Nani alikudanganya kwamba bila wazungu hatuwezi chochote? Wakati kabla ya wao kuvamia Misri tulishaweza. Nani alikudanganya kwamba dini yao ni bora kuliko ya kwetu? Mtu ambaye alikuwa Afrika amebeba bunduki na mabomu, mtu ambaye aliwanyonga na kuwatupa mababu zetu baharini, huyo ndio unahisi atakupenda kukuletea maendeleo? Tunamkumbuka Mfalme Shaka Zulu, wamishonari walipomlazimisha kwamba asipokubali Ukristo ataenda motoni. Shaka Zulu akawajibu kwa kuwaambia kwamba
Huku kwetu Afrika moto huwa tunacheza nao na kuukalia, pelekeni upumbavu wenu huko.
Na mtaalam Shaka Zulu akawaambia kwamba
katika ardhi yetu tunakula moto pia.
Hicho kitu kwa sasa hakipo. Viongozi lazima tujifunze kuthamini vya kwetu, tuujali na kuthamini Uafrika. Tupo katika ulimwengu wa mashindano, tuanze sasa kujenga mbingu zetu ndogo hapa Afrika. Usibeze utamaduni wa mababu zetu, msibeze mila na desturi zetu mkasema zimepitwa na wakati. Hakuna kilichopitwa na wakati endapo utakipenda kukitunza. Nani anakudanganya kirahisi hivyo? Amkeni vijana wenzangu na wakina mama. Kuna msemo unasema kwamba cha mtu mavi, spirit of blackness must be alive forever. Mababu zetu kupambana na wazungu hawakuwa wajinga. Wakina Kinjekitile na wakina Jaja of Opobo, wakina Shaka Zulu, wakina Mkwavinyika hawakuwa wajinga, walishawaona kwamba wazungu sio wenzetu kabisa. Mbona Wachina wameweza kulinda utu na utamaduni wao? Mbona Wakorea na Japani wamefanikiwa kulinda utu na utamaduni wao? Kuna nadharia za ajabu sana za kishenzi mno. Kuna kaujinga fulani hivi kapo katika vichwa vya watu wa chini kwamba mzungu anapenda ukweli. Nani alikudanganya kwamba mzungu ni mkweli? Nani alikudanganya kwamba mzungu sio muongo? Nani anakudanganya kwamba mzungu sio mtu wa propaganda? Lengo la mzungu ni kuendelea kumpaka Mwafrika matope. Ajenda yao ni pana. Mzungu hajawahi kuwawazia mema wa Afrika. Donald Trump aliwahi kusema kwamba mkitaka msinyooshewe vidole, basi wapendeni watu wenu na myapende mataifa yenu. Mzungu sio ndugu yako. Ingawa tunajua kuwa si wazungu wote wabaya, lakini sio ndugu zetu. Leo Afrika iko hivi ilivyo ni kwa sababu ya wazungu walichokuwa wamekifanya miaka 400 ya utumwa wa mzungu, kumtawala mtu mweusi na kumfanyia unyama wa kila namna. Hivyo wazungu wakafaulu sana kutufanya watu weusi kuwa watumwa kiakili, na katika hilo utasikia mtu mweusi akiwatetea wazungu na kuwatukana weusi wenzake, kuwaita hawana akili. Carter G. Woodson alisema, ikiwa unaweza kudhibiti fikra za mtu, sio lazima kuwa na wasiwasi juu ya matendo yake. Unapoamua nini mwanaume anapaswa kufikiria, haifai kuwa na wasiwasi juu ya kile atakachofanya. Ikiwa unamfanya mtu ajisikie duni, sio lazima umlazimishe kukubali hali duni, kwa sababu atakutafuta mwenyewe. Kumbuka, ukimfanya mtu afikirie ni mtu wa kutengwa tu, sio lazima umpeleke kwa mlango wa nyuma, atakwenda bila kuambiwa. Na ikiwa hakuna mlango wa nyuma, asili yake itahitaji moja tu. Ndivyo wazungu walivyofaulu kuwaloga watu weusi kisaikolojia, na watu weusi wengi wakajikuta wako radhi kuwatetea wazungu bila wao kujua kuwa wanawatetea majambazi waliowaulia, waliowabaka mama zao, kuwalawiti mababu zao. George Orwell aliwahi kusema, njia bora zaidi ya kuangamiza watu ni kukataa na kuharibu ufahamu wao wenyewe na historia yao. Watu weupe kupitia vyombo vyao vya habari wamefaulu sana kuangamiza utamaduni wetu sisi watu weusi. Sasa kila mtu yuko bize, anataka kuwa mzungu, Na njia hizi zina ajenda moja tu, kuharibu ufahamu wetu wa sisi wenyewe, ukweli wetu na ulimwengu, kupandikiza mawazo na dhana za vijana wetu ambayo mwishowe hutupelekea kuamini katika kile kitatokea wakati wa mzozo wa kisiasa au kiuchumi. Mantiki nyuma ya utawala mkubwa wa media huku Afrika na nguvu hizi za magharibi ni kuwaandaa Waafrika kwa jukumu kuu katika ulimwengu huu. Ni mchakato wa kudumisha utu, kama vile Steve Biko alivyosema wakati uliopita. Silaha yenye nguvu zaidi mikononi mwa mnyanyasaji ni akili ya aliyeonewa. Kuanzia Genghis Khan hadi Hitler, wanajua kwamba mara tu tutakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kushinda taifa lolote. Wamefaulu kuhakikisha propaganda zao zimewaingia watu weusi, wajione wao ni takataka, lakini wazungu ndio watu bora duniani. Wakati ukweli ni kwamba mtu mweusi ndiye mtu halisi aliyeumbwa na Mungu, ila wazungu hawajulikani walitokea wapi na ni kizazi cha nani, na ukweli huu wazungu wanaujua, ila wanaoficha hawawezi kukwambia hata kidogo. Acha kujidharau mtu mweusi, wewe ni mtu mkuu sana wa Mungu. Ona jinsi ulivyo mzuri na wa kupendeza. Ona ngozi yako ilivyo ya thamani sana. Wazungu wanaitamani ngozi yako, lakini kwa bahati mbaya hawawezi kuipata hata wafanye nini. Ona nywele zako zilivyo nzuri. Ona macho yako namna ulivyoumbwa kupendeza. Jiangalie lipsi za midomo yako zilivyojaa vizuri. Hebu amka mtu mweusi kutoka usingizini, jitathmini, wewe ni zaidi ya lulu ama almasi, bila kusahau dhahabu. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu, machoni pa wazungu na machoni wa watu wakuu wenzako, yaani watu weusi. Je, unajisikia kupendwa? Ni jambo la kupendeza kujua kwamba unapendwa kama mtu mweusi. Basi mimi nakupenda sana mtu mweusi mwenzangu. Kule kujua kwamba yuko mtu mahali fulani anayekupenda kuna kufanya kujisikia vizuri kwa ndani. Lakini kama hujisikii kupendwa na unajisikia kama hauna yeyote kabisa anayejali kuhusu wewe, basi uongo wa wazungu unafanya kazi ndani yako na kukuumbia hisia ya kina sana ya upweke na kujiona kuwa wewe si chochote wala si lolote. Kuanzia leo, acha kujidharau na kuwakubali wazungu kiasi kwamba unatamani nawe ungeweza kuzaliwa Ulaya. Mungu alipokuumba mtu mweusi, alijua utapendeza na utafanya mambo makubwa sana kama mtu mweusi. Hebu angalia watu weusi waliofanya mambo makubwa ulimwenguni na ulimwengu ukawatambua. Mtu tajiri sana katika historia hapa ulimwenguni alikuwa ni Mansa Nkani Nkani Musa kutokea nchi ya Mali, alikuwa mweusi. Mwanamuziki mkubwa wa pop duniani alikuwa Michael Jackson, alikuwa mweusi. Mchezaji mpira wa miguu mkubwa alikuwa ni Pele, ni mtu mweusi. Mwanamasumbwi mkubwa ulimwenguni alikuwa ni Muhammad Ali, mtu mweusi. Mtu mkubwa na tajiri anayecheza mpira wa golf ni Tiger Woods, ni mtu mweusi. Serena Williams ni mwanamke mcheza tenisi mkubwa duniani. Usisahau pia ni mwanamke mweusi. Mwanamuziki mkubwa wa hip hop alikuwa anaitwa Tupac, alikuwa mtu mweusi. Wanaharakati na wahamasishaji wakuu nchini Marekani walikuwa ni Malcolm X na Martin Luther Jr., walikuwa ni watu weusi. Mwanamuziki mkubwa wa muziki wa reggae duniani alikuwa Bob Marley, kumbuka alikuwa ni mtu mweusi. Rais aliyekuwa msomi kuliko marais wote duniani alikuwa Robert Mugabe, alikuwa ni mtu mweusi. Rais mkubwa na maarufu duniani alikuwa Mzee Nelson Mandela, kumbuka alikuwa mtu mweusi. Mtu aliyekiongoza vyema chombo cha Marekani kwenda mwezini alikuwa ni Arinaitwe mwenye asili ya Uganda, Mukiga, na ni mtu mweusi. Rais wa 44 wa Marekani alikuwa Barack Obama, ni mtu mweusi. First Lady wa taifa kubwa la Marekani wa 44 ni Michelle Obama, kumbuka ni mtu mweusi. Daktari bingwa wa upasuaji aliyefanikisha kutenganishwa kwa mapacha waliokuwa wameungana vichwa ni Ben Carson, ni mtu mweusi.
Na mtu mwingine mkuu anayefuata ni wewe hapo, mpenzi mtazamaji wa makala hii kwenye IBM Channel. Wewe ni mtu mkuu sana wa Mungu, hivyo acha kujidharau na kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Wewe ni mtu muhimu sana kwa Mungu na kwetu pia. Mbarikiwe wote watu wa Mungu. Viva Africa! Viva Black People! Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram ni follow kama Rich Voice Official. Makala hii imeandaliwa na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.